Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhana wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wale wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wasaa wa kuweza kukutana na nyinyi watu wa Kidimni ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani kwetu ni kheri. Ramadhani kwetu ni neema kubwa, neema ambayo wako wengi miongoni mwetu walitamani kuipata neema hii lakini hawajaipata. Wako ambao wameondoka siku chache kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wako ambao wameondoka baada tu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wako waliofunga siku 3, siku 4, 5, 7, 10, hatimaye vile vile wameiacha Ramadhani na wao wameondoka. Sisi ambao mpaka leo bado Mola wetu mtukufu ametupa kheri, neema na fursa ya kuwepo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia akatupa kheri na fursa ya afya ya kuweza kufunga, tunapaswa kumshukuru sana. Uchache wa kumshukuru ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini wingi ama ukubwa wa kumshukuru ni kutenda yale yanayostahiki kufanywa ndani ya mwezi huu mtukufu, ili tuweze kupata kheri, ili tuweze kupata neema, ili tuweze kupata baraka, ili tuweze kupata thawabu na yote mema na mazuri yanayopatikana ndani ya mwezi huu. Ramadhani ni mwezi mtukufu na utukufu wake unasababishwa na mambo mengi. Miongoni mwa utukufu wa mwezi huu unapatikana kwa kuwepo ndani ya mwezi huu ibada ya swaumu, ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja na kuisifu kwamba swaumu ni yangu na mimi ndiye nitakaye ilipa. Sasa unaweza ukajiuliza, kwani ibada nyingine za nani? Kwa nini Allah ainasibu swaumu kwamba hii ni nini? Ni yangu. Kwani ibada nyingine analipa nani? Lakini maneno hayo yanaonyesha ukubwa na utukufu wa hii ibada ya saumu iliyopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umepatikana utukufu wake kwa kushushwa kitabu kitukufu cha Qur'ani ndani ya mwezi huu. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake nimekiteremsha Qur'ani, hudan linnas, ili kiwe mwongozo kwa watu. Kwa hiyo mwongozo kwetu sisi wanadamu umepatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa mtukufu kwa sababu ndani yake kunapatikana usiku mtukufu, usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao Mwenyezi Mungu ameusifu, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Hii Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Kwa tunapaswa sisi kama wanawake wa Kiislamu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia fursa ya uhai na akatujalia fursa ya afya, tukaweza kuingia ndani ya mwezi huu, tukaweza kufunga mpaka leo, tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kujitahidi kutafuta machumo na kheri na neema na thawabu zinazopatikana ndani ya mwezi huu, ili ikifika, kama Mungu atatujaalia kufika mpaka mwisho wa mwezi huu, basi Mwenyezi Mungu anamaliza ule mwezi, anapokea swaumu zetu zikiwa zimenona. Si anapokea swaumu zetu zina matobo matobo, hazijulikani kichwa, hazijulikani miguu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha kwa muda huu, nitazungumza na nyinyi mada iliyopewa anwani ya mwanamke na Ramadhani. Mada iliyopewa anwani ya mwanamke na Ramadhani. Kama nilivyosema mwanzo kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu, na kwetu sisi wanawake Ramadhani ni kheri kubwa. Tunaposema mwanamke na Ramadhani, hii Ramadhani kwetu sisi wanawake ni kheri kubwa. Ramadhani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitaja kuwa ni moja kati ya tiketi 4 za kumuingiza mwanamke katika pepo aitakayo. Si tu katika pepo, bali katika pepo aitakayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iza salaitil mar'at hamsaha, pindi mwanamke akiswali swala zake 5, wasamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wataat zaujaha, na akamtii mume wake, ataambiwa huyu mwanamke udkhulul janna min ayi babi shit, ataambiwa aingie peponi kwa mlango wowote ambao yeye anaupenda kuingia. Tunaambiwa pepo ina milango 8, lakini yeye ataambiwa achague katika hiyo 8 upi unaompendeza. Yeye atapata fursa ya kuchungulia mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba mpaka wa nane, alafu mwenyewe ajichagulie katika hiyo 8 upi aingie. Hii ni heri kubwa. Kwa katika tiketi na sababu ya wanawake kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, basi mojawapo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii fursa ni kubwa, lakini sio nyepesi. Sio nyepesi. Kwa nini nasema sio nyepesi? Katika viumbe wanaoongoza kuto kufunga vizuri, sisi wanawake ni wamojawapo. Ni tiketi ya kuingia wapi? Peponi. Lakini ima kwa kutofahamu au kwa kutojua uzito wa jambo lenyewe, sisi wanawake ndo tumekuwa mahodari wa kuichezea nini? Wa kuichezea Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tuko ndani ya swaumu, lakini hatuachi yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kuyafanya. Tunafanya mambo ambayo hatupaswi kuyafanya, tunaziharibu zile saumu zetu, tunajiondoshea wenyewe au kujipunguzia wenyewe zile baraka, fadhila na kheri zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tunapaswa sisi kama kina mama wa Kiislamu tujue kwamba huu mwezi wa Ramadhani kwetu sisi wanawake ni fursa ya dhahabu. Wazungu wanasema ni golden opportunity, fursa ya dhahabu, fursa dhahabia ya sisi kupata pepo ya Allah Subhana wa Ta'ala. Si tu pepo, bali pepo tutakayoipenda sisi wenyewe. Mama zangu, Ramadhani ni mwezi wenye kheri nyingi, na ilipokuwa ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitangaza habari za kuingia kwa mwezi na kuwapa maswahaba zake bishara njema za ujio wa mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba, pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekujieni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa baraka, imefanywa swaumu humo kwenu kuwa ni faradhi, milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto hufungwa, na mashaitani hufungwa. Umo katika mwezi huu usiku uliobarikiwa kuliko miezi 1000, na atakayenyimwa kheri zake huu mwezi, hakika huyo amenyimwa kheri. Yani huyo amekula nini? Amekula hasara. Kwa Ramadhani, kwa mujibu wa hadithi hii, ni mwezi wenye kheri, ni mwezi wenye baraka, ni mwezi ambao ndani yake mashaitani wanafungwa. Kwa ukijiona wewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado unafanya matendo ya kishaitani, basi jua shaitani ni wewe. Shaitani? Sababu shetani washafanya nini? Washafungwa. Kwa hiyo huna fursa ya kumsingizia shetani. Shetani ni wewe mwenyewe na nafsi yako, kwamba umeshindwa kusema na nafsi yako, umeshindwa kuicontrol nafsi yako, umeshindwa kuikanya nafsi yako, umeshindwa kuitia adabu nafsi yako na kuiambia ewe nafsi koma, tuko ndani ya mwezi mtukufu. Ewe nafsi, tupambane tuweze kupata radhi za Allah Subhana wa Ta'ala, tuweze kupata kheri zilizomo humu ndani yake, kwa sababu nafsi ni kama mtoto. Wewe jinsi unavyoilea ndivyo itakavyokupeleka na ndivyo itakavyokuwa. Ukiilea kwa kuiachia achia, inajiacha. Ukiilea kwa kuiweka uthabiti, basi na yenyewe inakuwa nini? Inakuwa thabiti. Kwa tunapaswa kujua kwamba tupo ndani ya kheri kubwa. Toka Ramadhani ilipoanza mpaka leo tumefika Ramadhani ya 10 na ngapi? 18. Mwezi ndio unafanya nini huo? Unaondoka. Kwa hiyo kama tulifanya fanya masahara katika siku 17 zilizopita, bado tuna fursa ya siku 12 mbele. Tuache nini? Tuache utani, tuache masahara, ili tuweze kuchuma yale yaliyomo ndani ya mwezi huu mtukufu. Mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa saumu. Ni mwezi wa saumu. Saumu ni ibada. Saumu ama funga ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za Uislamu. Tunaambiwa bunia al-Islam ala hamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah.
Wa iqami sala wa itai zaka wa saumu wa hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo saumu sio ibada ndogo. Saumu ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini yetu hii tukufu ya Kiislamu. Uislamu hauwezi kusimama kwa uthabiti kama nguzo zake hazijasimamishwa kwa uthabiti. Na moja ya nguzo hizo ni nguzo ya nini? Ya saumu, ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Kwa tunapofunga au tunapojiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue kwamba tumejiliwa na jambo ambalo ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa maana yake ukiidondosha umeudondosha Uislamu. Kwamba Uislamu hauwezi kusimama kama zile nguzo za kuushikilia hazijakaa sawa sawa. Ukijenga nyumba, katika kitu muhimu kweli kweli ni nguzo, hasa unapojenga jengo kubwa na jengo refu kama majengo la ghorofa hivi, kukiwa hakuna nguzo imara, utakuja kushtuka kuna siku nyumba yote imefanya nini? Imelala chini. Kwa Uislamu kama jengo linahitaji uimara katika nguzo zake, kwamba tuisimamishe swala kwa ukamilifu wake, nguzo ya zaka isimame kwa ukamilifu wake, nguzo ya somo isimame kwa ukamilifu wake, nguzo ya hija isimame kwa ukamilifu wake, shahada isimame kwa ukamilifu wake, ndipo Uislamu utakapoweza kusimama. Sasa saumu ni nini? Saumu ni kujizuia. Unapozungumzia saumu, maana yake ni kufanya nini? Ni kujizuia. Mama yetu Bi Mariam aliweka nadhiri ya kufunga. Yeye alisema kwamba mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, sitomsemesha mtu yoyote. Kufunga alikuwa anazungumzia pale sio kwamba yeye alikuwa anajizuia kula na kunywa, bali alikuwa anajizuia kusema. Inni nadhartu lirrahmani sawma, sitomsemesha yoyote leo, nimefunga. Lakini kwa munasaba wa ibada hii, tunapozungumzia kujizuia kwa swaumu, ni kujizuia kula, ni kujizuia kunywa, ni kujizuia kukutana baina ya mke na mume kuanzia mapambazuko ya alfajiri mpaka inapozama nini? Linapozama jua. Ukiitazama ibada ya swaumu, swaumu imetuzuia kufanya ya halali, imetuzuia kufanya ya halali, ili kwa kuweza kujizuia ya halali ndani ya mwezi mzima itusaidie kuacha ya haramu katika siku zote. Ibada hii ya swaumu ni chuo, ni kituo cha mafunzo, mafunzo ya mwezi mzima ya kuja kuyatumia kwa miezi 11 ndani ya mwaka. Mwenyezi Mungu ametuwekea chakula na amekifanya kwetu kuwa ni halali. Lakini chakula hicho ambacho ni halali ndani ya mwezi mzima umekatazwa usikile katika mchana wote. Maji na vinywaji ambavyo ni halali umekatazwa usivitumie ndani ya mwezi mzima. Uko kwenye ndoa ya halali na ni halali kukutana na mumeo, lakini umezuiwa usikutane naye katika mchana wa Ramadhani ndani ya mwezi mzima.
Kama umeweza kujizuia chakula na ndani unacho, kujizuia juisi na ndani unazo, kujizuia maji na ndani unayo, una matunda yako ukayaacha, una kila kitu chako ukakiacha, una mume wa halali ukamuacha mchana kutwa, vipi wewe ushindwe kujizuia na yale yaliyokatazwa? Kama unaweza chakula unacho ukaacha kukila, maji unayo, uko chumbani peke yako, hakuna anaye kuona, na ukaacha kula na kunywa kwa hofu ya nini? Ya Allah subhana. Je, huyu Allah uliyemhofu ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku nyingine anakuwa hayupo? Kwa nini hofu inaondoka baada ya kuondoka kwa Ramadhani? Maanake mafunzo hatujayachukua vizuri. Tulipaswa tuyachukue mafunzo vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mafunzo hayo yakatusaidie katika miezi mingine, kwamba niliweza kuacha kula chakula changu, vipi leo nishindwe kuacha kusema uongo? Niliweza kumwacha mume wangu wa halali, vipi leo nishindwe kumwacha mwanaume wa haramu? Niliweza kujizuia na mengi ambayo ni ya halali ndani ya mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani, vipi leo nishindwe kuacha ya haramu? Tafsiri yake ni nini? Bado hatujafahamu ile maana, makusudio na malengo ya nini? Ya funga, ambayo maana, malengo na makusudio ameyaeleza mwenyewe Allah Subhana wa Ta'ala katika Surati al-Baqara aya 183 pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi saum kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kutuletea swaumu hajatuletea ili atutese, hajatuletea ili atushindishe na njaa, hajatuletea ili atushindishe na kiu, hajatuletea ili atunyime starehe na watu wetu wa halali waume zetu. Ametuletea swaumu ili tujifunze ucha Mungu. Ukiwa ndani ya funga unajilinda, nisiseme uongo nikaharibu saumu yangu, nisisengenye nikaharibu saumu yangu, nisitete nikaharibu saumu yangu, nisikae kikao cha umbea nikaharibu saumu yangu. Unajizuia na haya na haya na yale ili usiharibu saumu yako. Maana yake ni nini? Kwamba kama uliweza kujizuia ili usiharibu saumu yako, basi uweze kuendelea kujizuia usiharibu amali zako nyingine ndani ya miezi mingine, ili uweze kupata ujira, ili uweze kupata malipo, ili uweze kupata takwa, ili uweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apate kukuridhia, iwe ni sababu ya kukuingiza katika pepo yake. Kwa hiyo saumu, ndugu zangu, ni chuo, chuo cha kujifunza uchamungu kwetu sisi wanawake na wanaume wa Kiislamu. Lakini tujiulize, tumepitwa na swaumu ngapi? Je, zimetufanya kuwa wacha Mungu? Tujalie mtu mwenye miaka 40 leo, labda alipata ujari akiwa na miaka 15, kwa ana miaka 25 ya kufunga. Je, miaka hii 25 aliyofunga ameupata ucha Mungu? Kila mtu ni shahidi juu ya nini?
Ya nafsi yake. Wengi miongoni mwa wanawake tunapata uchamungu wa kutega, uchamungu wa ndani ya Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha tumerudia kwenye yale mambo yetu kama tulivyoyaacha kabla hakujaingia nini Ramadhani, tunarudi pale pale. Ndiyo maana swaumu haitusaidii, ndiyo maana swaumu haitukomboi, kwa sababu hatuweki azma ya yale tulioweza kujizuia ndani ya mwezi huu mtukufu, kuweka azma ya kuendelea kujizuia katika miezi mingine. Ukasema niliweza kufunga nikajizuia na ya halali na ya haramu, basi niendelee kumuomba Allah subhana wa ta'ala aniwezeshe kuipambana na nafsi yangu, niendelee kujizuia katika miezi mingine. Kwa saumu imeletwa ili itufunze sisi uchamungu. Sasa uchamungu ni nini? Uchamungu umetafsiriwa kwa tafsiri nyingi na waliotangulia, wema waliotangulia kabla yetu. Saidna Umar bin Khattab aliulizwa kuhusiana na uchamungu, na yeye akamrudishia swali yule alofanya nini, aliyemuuliza. Akamwambia, hivi umeshawahi kupita kwenye njia yenye miiba? Akamwambia nimeshawahi. Akamwambia ulipita pitaje kwenye hiyo njia? Akamwambia nilikunja vizuri nguo zangu nikapita kwa kujibana bana ili nihakikishe hakuna mwiba uliochoma katika nini, katika kanzu yangu. Na kama ilitokea mwiba ukanichoma, basi haraka nikafanyaje? Nikauondosha. Akamwambia hiyo ndiyo takwa, huo ndio ucha Mungu, ni kupita kwenye yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu kwa uangalifu, ili hata moja lisikukute. Ni kupita kwenye kujizuia na maasi yasije kakukuta. Ucha Mungu ni kujizuia na yale Allah aliyoyakataza na kujitahidi katika yale Allah aliyoyaamrisha, na ikitokea ukateleza, haraka kurejea kwake kwa kufanya istighfar. Kujizuia na yaliyokatazwa, kujitahidi na yaliyoamrishwa, na ikitokea ukateleza, kurejea haraka kwa nani? Kwa Allah subhana wa ta'ala, kwa kumtaka msamaha. Unapozungumzia uchamungu, unazungumzia kutekeleza yaliyoamrishwa na Allah subhana wa ta'ala na yaliyoelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kujiepusha na yale walioyakataza na kubakia katika mipaka ya Allah subhana wa ta'ala. Ili uupate uchamungu ni lazima uchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu. Lolote unalolifanya ujiulize, je, ni halali? Ujiulize, je, ninavyolifanya hivi ndio sawa sawa? Kama ni sawa uendelee nalo, kama si sawa uachane nalo. Huko ndiko kuupata uchamungu. Huwezi kuupata uchamungu kama hujichungi. Huwezi kuupata uchamungu kama unajifanyia tu bora lilini, bora liende. Ili kupata uchamungu ni lazima ujichunge kwa kila unalolifanya. Kwa nataka kutoka mimi hivi, ninakwenda wapi? Huko ninako kwenda ni sehemu ya heri? Naenda harusini. Harusini ni kwa heri, si kwa heri? Lakini je, hiyo harusi ni ya aina gani? Hilo lazima pia ufanye nini? Ujiulize.
Naenda ndio harusini, toka sawa sawa. Je, umevaa stara ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha, ile ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameielekeza? Kama kuna kheri ndo ufunge safari ufanye nini? Uende. Kama hakuna kheri ubaki. Hiyo ndio itakayotusaidia kuweza kubakia kwenye takwa. Lakini ukianza kusema sasa rafiki yangu atanionaje? Nisipoenda atajisikia vibaya. Unahofia nduguyo au rafiki yako kujisikia vibaya kwa kumwasi Allah Subhana wa Ta'ala. Mimi nitaenda nitakaa tu, sitoingia kucheza huo mnanda. Lakini umekaa kwenye sehemu ambayo mnanda unafanya nini? Unapigwa. Na umekaa unawashuhudia watu wakitimbwilika. Utakuwa uko salama jamani? Hauko salama. Kwa hiyo ucha Mungu ni kujichunga, kutokiuka mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kujitahidi muda wote kubakia katika mstari, katika njia iliyonyooka. Na ikitokea ukajiona unataka kupinda, basi haraka ujirudishe katika nini? Katika mstari. Sasa ili tuiweze kuipata takwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunapaswa kujitahidi kutenda mambo yaliyokuwa mema na kujitahidi kwa kadri ya uwezo uliokadiriwa na Allah kuyaacha yale ambayo Allah amefanya nini? Ameyakataza, na ukabaki na katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo utakapoweza kupata ucha Mungu. Sasa utawezaje kujibidiisha katika ya kheri? Lazima hayo ya kheri yenyewe kwanza uyajue. Ujue kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani natakiwa kufanya nini. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila gani? Huwezi kujibidiisha katika jambo usilolijua. Ukilijua ndo utalifanyia juhudi, usipolijua huwezi kulifanyia juhudi. Ndiyo maana tunahimizwa wanawake tusome, tuijue saumu vizuri, ndio tutakapoweza kuitekeleza, ndipo tutakapoweza kutusaidia, ndio itakapoweza kutuepusha na yale ambayo hayatakiwi. Kwa tunapaswa kuzijua fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kujibidisha nayo. Miongoni mwa fadhila kubwa zilizoko ndani ya mwezi huu, tendo lolote la sunna unalolifanya unalipwa faradhi, na tendo la faradhi unalipwa kuanzia mara 10, mara 70 na kuendelea. Katika kawaida ulikuwa unalipwa mara 10, ndani ya Ramadhani mara 70 na kuendelea. Hivi ukijua kwamba ndani ya Ramadhani tendo la sunna nalipwa faradhi, utajibidisha na sunna utojibidisha? Ukijua tendo la faradhi linalipwa kuanzia mara 70, utayafanya ya faradhi mengi au utayaacha? Mara nyingi hatujibidiishi kwa sababu hatujui ubora na fadhila zilizopo humu ndani yake. Mwezi wa Ramadhani una fadhila kubwa na nyingi ambazo pindi sisi wanawake wa Kiislamu tukizijua, basi tutaweka azma ya kuchuma mengi yaliyomo ndani yake. Tunapaswa kuweka nia ya kweli na yenye ikhlas mioyoni mwetu ili tuweze kupata radhi za Allah Subhana wa Ta'ala na kuweza kupata malipo yanayopatikana ndani ya mwezi huu. Hebu tuangalie mambo magani ambayo tumehimizwa au tumebidiishwa kuyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mambo ambayo ndani yake yana fadhila kubwa. Jambo la mwanzo ni kufunga saumu zetu kwa imani na matarajio ya kupata radhi za Allah Subhana wa Ta'ala na kufutiwa madhambi. Kwa jambo la kwanza la msingi ni kufunga kwa imani. Ufunge ukiwa na imani kama nafunga kutafuta radhi za nani? Za Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo ataghufiriwa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa kitendo cha kufunga kwa imani ni sababu ya kufutiwa madhambi yaliyotangulia. Lakini jambo la pili muhimu ni kusimama usiku kwa swala. Kusimama usiku kwa swala, kuanzia na swala ya nini? Ya tarawih, lakini pamoja na vile visimamo vya usiku, tahajjud. Tunapaswa kujibidiisha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupunguza mazonge mchana, ili usiku tupate nguvu na afya ya kuweza kusimama kwa ibada. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atayesimama usiku kwa swala kwa imani na kutarajia malipo ataghufiriwa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa Ramadhani ni mwezi wa saumu na Ramadhani ni mwezi wa kusimama usiku. Lakini tatu, tunapaswa kujibidiisha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutoa sadaka kwa wingi. Ukija kuzungumza na wanawake kuhusiana na swala la sadaka, wanakwambia si uwezo hatuna, si ndio eh? Ndio kimbilio letu kubwa. Kwa sisi uwezo hatuna, kwa hatuwezi kutoa sadaka. Jamani, sadaka kwani imewekwa kiwango maalum eh? Tofauti na zaka. Kwa unapaswa kutoa kile kilicho ndani ya nini? Ya uwezo wako. Huna pesa lakini umelima muhogo. Ukitoa vishina viwili vya muhogo ukampa mwenzio afanye iftari, umetoa sadaka? Hujatoa? Lakini sadaka ipo kwa mali, lakini pia kuna sadaka ya matendo. Sadaka ya manini? Ya matendo. Imekushinda sadaka ya mali, uwezo wako mdogo, na sadaka ya matendo pia ikushinde. Tunaambiwa kutabasamu katika uso wa Muislamu mwenzio ni sadaka. Hiyo nayo inahitaji pesa. Unakuta Muislamu anakutana na Muislamu mwenzie amemkunjia ndita, anamsalimia kama mna ugomvi vile, salamu alaykum. Yule kashafanya nini? Kashapita tayari. Umejinyima nini? Umejinyima sadaka. Ungekutana naye kwa uso wa bashasha, ukamsalimia kwa uso wa bashasha, ikiwezekana mkapeana na nini? Na mikono, mkakumbatiana, tayari umetoa nini? Umetoa sadaka. Tena sadaka nyepesi isiyokuwa na gharama ya aina yoyote. Lakini kumsaidia jambo lolote gumu Muislamu mwenzio, nayo ni nini? Ni sadaka. Tunaishi na wazee ndani ya majumba yetu, tunaishi na wazee majirani zetu, hawana watu wa kuwahudumia. Nguvu tayari zimeshafanyaje? Zimeshawaishia. Huwezi kutoa pesa, hata kumfulia huyu mzee pia huwezi, hata kumfagilia nyumba yake pia huwezi.
Kisimani ukamchotea maji ukamwekea ndani ukamrahisishia kupata maji ya kutumia, pia huwezi. Tukithirisheni kutoa mama zangu, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza wanawake kutoa sana sadaka, kwani ametukuta wengi motoni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kuwa sadaka bora ni ile inayotolewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hicho hicho kidogo ulichojaaliwa mpe na mwenzio, mpe asiyejiweza, msaidie mwingine kwa kadri ya ule ule uwezo wako mdogo uliokadiriwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini jambo la nne muhimu na lenye fadhila kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kumfuturisha aliyefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira wake bila ya kupungua chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Yaani wewe ukimfuturisha mfungaji, yeye kama alipata thawabu kadhaa za funga yake, wewe uliyemfuturisha unapata yale malipo bila yeye yule mfungaji kupunguziwa chochote. Bila yeye kupungukiwa chochote, wewe unapata malipo yake. Sasa watu watakuja waseme hivi, mie uwezo wa kumfuturisha mtu sina, hizo pesa za kununua futari mie ninazitoa wapi? Jamani, kumfuturisha aliyefunga sio kumpa muhogo hivyo. Kumfuturisha aliyefunga sio ukampa tambi, ukampa mchele, ukampa nini. Futari ama kufuturu ni kufungua saumu, ni kile kitu cha mwanzo ambacho mfungaji amekitia wapi? Katika nini? Katika kinywa chake, pindi muda wa kufutari ulipofanya nini? Ulipofika. Inaweza ikawa ni kokwa moja tu ya tende, inaweza ikawa ni glasi moja tu ya maji, tayari umepata ujira wa kufuturisha. Zile chapati, maandazi, kile ni chakula tu, unakuwa tayari ulishafuturu, ndio unaenda kula chakula. Sasa na hicho pia kinatushinda. Una kokwa tatu za tende, wewe ukala moja, mbili ukampatia nduguyo, tayari umeshafanya nini? Umeshafuturisha. Unakaa sehemu ambayo ni njia watu wanapita, jioni ile muda wa kufutari, ukachukua ndoo ya maji ukaiweka pale nje na kikombe, anapita mtu, muda umeshafika, kwake ni mbele huko, akapata pale kupata kikombe cha nini? Umemfuturisha tayari. Kwa tujitahidi kutumia hizi fursa tuweze kupata fadhila za kufuturisha. Sasa ukiwa na uwezo wa kumpa chakula kabisa, hiyo inakuwa ni kheri kubwa zaidi, lakini usijinyime fadhila za kufuturisha kwa kusema kwamba wewe huna nini, huna uwezo. Lakini jambo la tano tunalopaswa kulitekeleza sana lenye fadhila kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusoma Qur'ani kwa wingi. Nimesema hapo mwanzo kwamba shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi ambao ndani yake imeteremka hii Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana kusoma sana Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ukiweza kuhitimisha msahafu mzima ndani ya siku 30 za mwezi wa Ramadhani, utakuwa umefanya kheri kubwa. Na kusoma msahafu mzima ni kitu chepesi, ni juzuu hii moja tu kwa siku. Ukiigawa juzuu moja kwa swala tano ni karatasi hizi mbili tu. Kama baada ya swala subuhi ukasoma karatasi mbili, baada ya dhuhuri ukasoma karatasi mbili, baada ya asiri ukasoma karatasi mbili, kabla ya magharibi ukasoma karatasi mbili, na baada ya isha mbili. Tayari juzuu moja imefanya nini? Imekwisha. Lakini sisi wanawake, kwa sababu kuna siku hatuwezi kusoma Qur'ani, tunapokuwa kwenye zile ada zetu za mwezi, basi tuongeze, badala ya juzuu moja kwa siku, japo juzuu moja na robo, ili zile robo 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 zitapata kitu kamili cha kufidia zile siku 3, 4, 5, 6, 7 ambazo unakuwa katika ada yako ya nini? Ada yako ya mwezi. Kwa tujibidisheni sana ndugu zangu kuisoma sana Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu. Lakini jambo la sita muhimu ni kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu na kuwapa bishara njema wanaomtaja katika surati Al-Ahzab, sura ya 33 aya ya 35, wadhakiruna Allaha kathira wadhakirat, na wenye kumtaja Allah kwa wingi wanaume na wenye kumtaja Allah kwa wingi wanawake, wote hao aada Allahu maghfira wa rizqan. Mwenyezi Mungu amewaahidi msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Tujibidiishe ndani ya mwezi huu mtukufu kwa tahalili kwa wingi, kwa tasbihi kwa wingi, kwa istighfari kwa wingi. Tumswabihi Allah asubuhi na jioni, tumswabihi Allah mchana na usiku. Pamoja na bize yote uliyokuwa nayo, jitengee muda wa kukaa na kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini hata unapokuwa katika pirika zako na shughuli zako, upo jikoni unapika, jamani, inaomenya mihogo ni nini? Mikono. Mdomo umtaje nani? Mtaje Allah. Kinachofua nguo ni mikono, mdomo umtaje Allah. Kwani wakati unafagia unashindwa kufagia huku kusema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim? Mwanzo wa kufagia mpaka unamaliza umepata tasbihi ngapi? Mwanzo wa kumenya mpaka ukamaliza la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, utakuwa umepata tahlili ngapi? Mwanzo wa kupika mpaka unamaliza astaghfirullahi alazim wa atubu ilai, utakuwa umezipata ngapi? Tujibidisheni kumtaja Allah kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani Allah ameileta Ramadhani ili tumtaje. Na unapomtaja ndani ya Ramadhani ina ujira mkubwa zaidi kuliko unavomtaja katika miezi mingine. Lakini jambo la saba, tukithirisheni kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni mwezi ambao dua zinapokelewa. Ramadhani ni moja kati ya zile fursa za kupokelewa dua. Miongoni mwa dua, watu ambao dua zao zinapokelewa mbele ya Allah, moja ni dua ya mfungaji. Tutumie fursa ya kufunga kumuomba sana Allah Subhana wa Ta'ala juu ya shida na matatizo yetu mbalimbali yanayo tukabili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza uradi mkubwa na muhimu na dua kubwa na muhimu ya kuisoma ndani ya mwezi huu mtukufu ni ule uradi wa Allahumma inna kafun tuhibbul afwa fa'fu anna. Huu ni uradi mkubwa ambao tunapaswa kujibidisha nao ndani ya mwezi huu mtukufu. Lakini ndani ya mwezi huu mtukufu, jambo la nane, tuombe sana maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na toba. Sisi ni wanadamu. Wanadamu ni wakosefu. Wanadamu ni wasahaulifu. Wanadamu ni wapuuziaji wa nini? Wa mambo. Tumemkosea sana Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri, kwa kujua na kwa kutokujua, mambo makubwa na madogo. Tumtakeni Mwenyezi Mungu msamaha. Huu ni mwezi wa maghfira. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha ili Mwenyezi Mungu atusamehe yale madogo na makubwa tuliyoyafanya ndani ya mwezi huu, miezi yote, ili tupate malipo na tupate msamaha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la tisa, tukeshe kwa ibada, hususan katika kumi la mwisho. Tukeshe kwa ibada hususan katika kumi la mwisho. Jamani, tuanze kujipanga. Leo Ramadhani ya 18. Usiku wa leo inaingia Ramadhani ya 19. Usiku wa kesho inaingia Ramadhani ya 20. Tutakuwa tumelimaliza hili kumi la pili, tumeingia kwenye kumi la tatu. Tujipange kwa itikafu. Tujipange kwa kukesha usiku, kumlilia Mola wetu na kuutafuta usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa likifika kumi la mwisho anakaza uzuri shuka lake tayari kwa kazi. Alikuwa akikaa itikafu katika kumi zima la mwisho, na akikaa pamoja na nani? Na wakeze na familia yake, akiwahimiza na masahaba zake kukaa itikafu katika kumi la mwisho, ili kupitia hilo iwe ni sababu ya kuupata usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Na alipoulizwa na wakeze, mama yetu Mama Aisha, kama ninatokea napata bahati ya kupitiwa na huo usiku wenye cheo, niombe nini? Aliambiwa sema, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tuikithirishe dua hii katika kumi la mwisho, hasa katika nyakati za nini? Katika nyakati za usiku. Tujitahidi jamani kujipinda. Ramadhani ndio hiyo inafanya nini? Inaondoka. Tuitafuteni kheri katika masiku yaliyobakia, ili tuweze kupata ujira na fadhila kubwa zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu. Tujue kwamba ukibahatika kuipata Lailatul Qadr, unahesabika umefanya ibada hiyo uliyoifanya kwenye usiku huo kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Kama umeswali kwenye usiku huo, unahesabika umeswali miaka 83 na miezi 4. Kama umefanya adhkari katika usiku huo, unahesabika umefanya adhkari kwa miaka 83 na miezi 4. Kama umesoma Qur'ani ndani ya usiku huo, ni sawa na umesoma Qur'ani kwa miaka 83 na miezi 4. Jamani, umma wetu, umri wetu ni baina ya 60 na 70. Na anayezidi hapo ni amepewa bonus na Allah Subhana wa Ta'ala.
Lakini usiku mmoja unakupa ujira wa miaka 83, miaka ambayo hujaishi. Tutafuteni fadhila ndani ya hili kumi lililobaki. Tupunguze pirika katika kumi la mwisho. Hujanunulia nguo watoto za sikukuu, sio ndo kila siku wewe na madukani, madukani na wewe unatafuta nguo za sikukuu. Ukifika jioni umechoka, ukifika usiku unalala kama gogo. Ukishtuka alfajiri imefanya nini? Imeingia. Hujapata aya hata moja, hujapata adhkari hata moja, hujapata rakaa hata moja, hujatoa sadaka hata shilingi moja. Tutakuwa tumekula hasara, ndugu zangu. Amekula hasara yule aliyejiliwa na Ramadhani, na Ramadhani ikaondoka hajasamehewa. Huyo amekula hasara. Tumuombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiwe miongoni mwa waliokula nini? Waliokula hasara. Kwa tujibidiishe katika wema katika masiku yaliyobakia ili tusiingie miongoni mwa waliokula hasara. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee saumu zetu, apokee visimamo vyetu, apokee ibada zetu zote tutakazozifanya ndani ya mwezi huu. Ajalie Ramadhani yetu hii ya mwaka huu iwe ni Ramadhani itakayotubadilisha. Ajalie Ramadhani yetu ya mwaka huu iwe Ramadhani itakayokuwa sababu ya kupata radhi zake na hatimaye kuipata pepo yake. Atujalie sote kuupata usiku wenye cheo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Atujalie tuwe bora tulivyokuwa kabla ya Ramadhani na tutakavyokuwa baada ya Ramadhani, atujalie kuwa bora zaidi. Tunamuomba Allah atulindie vizazi vyetu. Tunamuomba Allah aziongoze ndoa zetu, atupe maelewano sisi na waume zetu, atupe mashikamano na ndugu zetu, atupe wema na kheri na wazazi wetu, atulindie kizazi chetu, atujalie kila kheri katika hii dunia, atujalie mwisho uliokuwa mwema na atuingize katika pepo yake, katika pepo ya fungaji, pepo ya Rayyan. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.